Atashika na mkono mmoja na hii ingine ashikie hapa chini, kuna masharti hivyo.
Haya.
Alafu ataiweka kwa kinywa chake iteremuke.
Kunywa.
Na ikinini mdomo inafaa iguze hapa, so itaenda tu hivi
Na kunywa yote.
Hivyo basi. Acha.
Eh, watu wangu. Ala. Yaani tuseme
So nice.
So nice.
Yeah.
Welcome to Kenya. I missed you so much.
Thank you, honey.
I've been waiting for this day. So happy.
Hey, hebu kuzeni hapa kidogo bana. Mpaka mkaniachia bag bana. Nibebe hii. Hata niwabebe.
Naweza beba mwenyewe.
Unaweza beba mwenyewe?
Ndio.
Malagon. Come, come, come here. I want you to stand here. I want you to look at my fans hapa kidogo.
I love you so much, my dear.
I love you too.
Yeah, really Welcome home.
I like it. Thank you.
Welcome home.
Thank you.
Unanielewa?
Kama anadanganya atakuwa mwendawazimu.
Kama anadanganya ataanguka hapa kwa mwendawazimu.
Si unapenda Lorenzo?
Nampenda.
Kuna mtu mwingine uko naye? Unapanga labda kumuibia in any way?
Siwezi muibia. Si hata wewe unajua siwezi nikakuibia.
Huwezi muibia. Aya, sasa juu huwezi muibia.
Sister.
Kuja hapa tuongee kwanza. Ala. Kwani imekuwa tena vita? Sonia wacha, Sonia. Sonia si hujakuja vita.
Nywele ama ni nini? Nini shida yako?
What are you doing?
We're not fighting. Hujakuja vita.
Sijakuja vita, lakini kwa nini wako na madharau?
Aya, tuongee basi. Sawa.
Kwa nini mko na madharau hivi?
Madharau ya nini? What do you want us? What do you want from us?
Kwa nini si msimame basi mnisikize?
Mpige.
What do you want from us?
Kwa nini uko hivi?
Na sasa hafai kupiga Grace. Mbona anapiga Grace na Grace alikuwa amenyamaza hajamuongelesha ama hajamjibu?
Kwa nini pia Grace ananiassume?
Unampiga?
Kwani mimi ni kivuli amnioni? Lorenzo. Sikutarajia umove on haraka hivyo.
Babe, how are you?
I'm good.
You're so beautiful.
But bado nakupenda.
I love you so much.
I love you too.
Lorenzo.
Lorenzo, msikize Sonia dakika moja tafadhali.
I love you so much, my love.
Lorenzo.
I love you, babe.
Lorenzo.
Will you marry me? You're going to marry me? Please, will you marry me? For real.
Kuna unaniprovoke.
I love you so much, baby. So much. Mom, did you hear that?
Nimesikia.
Ni wewe mwenyewe hata si wewe si lazima ushike simu yake.
Eh,
Uangalie tu tuambie tu sasa kama ako sawa ama hayuko sawa niachane naye.
Eh, ako sawa.
Ako sawa?
Ah, mwanadada ako sawa eh.
Na mbona anaogopa mtu akishika simu yake?
Pengine ile uoga uoga, lakini ako sawa.
Daktari, kuna masimu alikuwa anapigwa za international na akakataa kushika simu nikiwa na yeye tukiwa airport.
Pengine ni marafiki yake na biashara zake, hiyo iko sawa.
Ah, ni sawa.
So unakumbuka nilimpatia dawa na ilipita mtihani, so hakuna haja ya simu hiyo, nilipitisha.
Okay.
Eh, so simu ni simu, achana nayo. Naam, nikuulize,
Yes, daktari.
Ukipata pesa mingi alafu utafute msichana, huyu msichana atakuja kwako kukusaidia kukula mali ama kutoroka na mali, unaona aje?
Mimi nikipata pesa mingi alafu
Upate kasichana na wako kasichana kana pesa, kakikuja huo msichana mkifunga ndoa.
Oh, atakuwa amekuja kufanya nini?
Eh,
Oh, amekuja tutengeneze tuendeleze maisha sababu kabla afike nilikuwa niko na life na juu amekuja nafikiri na matumaini yangu yote anafaa kuwa amekuja kunisaidia kuendeleza maisha mahali imebaki, hiyo maisha imebaki.
eh,
So tutafute zaidi na tutumie zaidi na pia kwenye tunaweza kusaidia tusaidie pamoja. Watu wa power, niko hapa na Familia mbili Ya jamaa anajulikana kama Lorenzo.
kabisa. Ndio jibu.
Yaani hii ni Lorenzo's family, alafu hii ni Aizo's family, si ndio? Unaona aje mkichange position? Mbona umekaa karibu na bibi ya Lorenzo na bibi yako wako hapa?
Ah, tuko poa tu.
Mko tu poa. Ah, mimi ndio nafikiria sana. Mimi nawashuku bana. Lorenzo.
Hata mimi.
Hawa watu wana date.
Hata mimi.
Ona wewe amevaa hii, amevaa hii.
Hebu songa.
Haikuwa serious, ilikuwa jokes bro. Ai! Sasa wacha niwaekee hii mic. Hii ni mic ya Lorenzo's family. Hii ni mic ya Aizo's family. How are you? You're fine. Sawa. Na naomba nikuwekee ama wacha niweke hapa. Uwafikie huko wote. Sawa sawa. So watu wangu, watu wa power. Hapa niko na familia ya watu wawili, Lorenzo na Aizo. At some point in life walikuwa na vita sana hawa watu.
Lakini Mungu akasaidia, yakafanyika yaliyofanyika. Saizi as we speak kila mtu ako sawa, na mimi napenda kuona watu wakiwa sawa. Niko hapa nyuma, wameniambia wako na mambo wanataka kuwaambia watu wangu, so nataka waongee. So tupe jina.
Grace Malagon.
Grace Malagon. Tupe jina, bro.
Lorenzo Malagon.
Lorenzo Malagon.
Aizo.
Aizo.
Emma.
Emma. Huku wako na majina mbili mbili, huku wako na jina moja moja. Watu wangu mimi nawapenda sana. So mlikuwa mmesema mnataka kuongea kidogo. What is that? Mnataka kutushauri kidogo ama mnatuambia wenye hatujaoa tuoe? Si mseme tu ukweli. Anyways, Lorenzo told me anataka kuongea na Aizo. I called Aizo. Alafu Aizo amekuja na mtu wake. Na Lorenzo ameamua abakishe mtu wake. Si tunaweza ongea sasa basi. Mimi nimalize introduction. Before tufike mbali, daktari is coming. Daktari anakuja kututembelea, kutujulia tu hali, aone kama tuko sawa ama hapana. Si kila mtu ako sawa na hiyo?
Mm, sawa.
Okay. So Lorenzo, Aizo is here.
Yes, Okay. Habari yako, Isaac?
Salama.
Natumaini mnaendelea vyema na mke wako.
Tuko poa.
Kwa salama. Hapa majuzi nimeona mmeendelea vizuri. Naona you're one of the top people wenye kwa brand mko juu sana.
Asi tuliamua.
Okay. That's nice. Okay. What about your company? Inaendeleaje kampuni yenu?
Ah, mbali na sahii akukosangi mawantu wantu, mara inaanguka inaamka, si tuko sawa.
Okay.
Naendelea fine.
Sawa sawa. Ina nimetembea na mke wangu hapa. Natumaini mnamjua ama mumjui.
Mnaweza juana juana kidogo.
Umeona rangi ya tao.
Umeona? Ndio huyo hapa anaitwa Grace. Grace.
Malagan.
Hii ndio familia ya Isaac. Huyu ndio ule mwanaume nilikuwa nimekuelezea story yake. Ni mkarimu lakini pia kuna tabia tabia mbaya mbaya. Yes.
Hivyo tu mtu uteleza.
Kweli. Wanaume pia unajua wanaume hatuwezi weka ati lawama sasa umewekea lawama mpaka kufa kwako. Hapana, haiwezi kuwa hivyo. Anyway, mimi nilikuwa nimeongea na HK, kamwambia nataka kuongea na nyinyi, at least we share some ideas, eh? At least we share some ideas. Na nikapendelea kama tunaweza pia sisi wenyewe pia tunaweza kaa chini tufungue one of the biggest company in East Africa. Tufungue one of the biggest company in East Africa. So sijui unaoneleaje na mke wako. Mke wangu tulikuwa tushaongea naye, nimejadiliana naye and she's okay with that. So sijui pande yenyu mnaonelea aje?
Sina biashara yetu. Yeye ako sawa, yeye ana shida. Sasa hii yenye unataka kupanga ndio nitamuongelesha, lakini si anasikia, sidhani kuna shida yoyote.
Mnataka kuungana mkuwe pamoja?
Ah.
Mko sure na kitu mnataka kufanya ama kuna mnataka kuibia mwingine? Nyinyi mko sure?
Ah, kuna mtu ataibiana.
So kila mtu ako legit.
Ah.
Okay.
Hata wewe HK unajua, if you want to survive in this life, you must take a risk.
Na pia lazima unashikana na mtu yule mtu mwenye mnaaminiana, mnaweza fanya kazi pamoja, sio kila mtu.
Yeah. That is that. Na nimeshukuru sana kwa kutuletea Aizo na familia yake. So, sijui hao wameoneleaje, lakini ningetamani sana tuungane mkono. Ningetamani sana ili we help people who are jobless. I know this in this Africa there are very people who are very jobless. Even in our own country. Unajua watu wanahangaika sana na kazi. Bro, if we do this, I know we are going to support people here. Yeah, tusaidie even those people who cannot help themselves. Ama aje HK.
Yeah, hiyo ni kweli.
Tusaidie watu, tusaidie watu. Na pia Mungu anaweza tuongezea mpaka tufungue pia biashara zingine.
Naona daktari amefika.
Okay.
Okay. Sasa sijui nani ataamka kati yenu, juu daktari lazima akae. Aizo, wewe ndio mwepesi. Sasa wewe Aizo utakaa hapa. Sasa ninyang'anye mic yangu hii kidogo. Yes, daktari. Jambo.
Jambo HK.
Yes, jambo daktari, karibu tena.
Nimefika. Naam.
Sasa mimi niko hapa, niko na watu wangu hapa.
Ndio.
Familia ya Lorenzo na familia ya Aizo. Naona tu wana hawa watu, sijui daktari utawasaidia aje? Wape ushauri kidogo ama wewe niambie kitu yenye wewe unajua.
Lorenzo, jambo.
Jambo.
Ah, mnaendelea Grace, kwa vipi? Maisha nakupeleka aje?
Vyema.
Ah. Saa nimefika. Aizo, kwa vipi?
Salama.
Ah, mnaendelea aje na mkewe?
Fiti sana, fiti.
No. Sasa HK nikuulize.
Yes, daktari.
Ukipata pesa mingi alafu utafute msichana, huyu msichana atakuja kwako kukusaidia kukula mali ama kutoroka na mali, unaona aje?
Mimi nikipata pesa mingi alafu
upate kasichana na wako kasichana kana pesa, kakikuja huo msichana mkifunga ndoa.
Oh, atakuwa amekuja kufanya nini? Oh, amekuja tutengeneze tuendeleze maisha sababu kabla afike nilikuwa niko na life na juu amekuja nafikiri na matumaini yangu yote anafaa kuwa amekuja kunisaidia kuendeleza maisha mahali imebaki, hiyo maisha imebaki. So tutafute zaidi na tutumie zaidi, na pia kwenye tunaweza kusaidia tusaidie pamoja.
Ah, kabisa. Hiyo ndio jibu nilikuwa nataka.
Asante daktari.
Naam. Sasa Aizo, ile kazi ambayo ile HK alikuwa amekwambia, alikuwa amewambia venye ile kazi yenye inaitwa aje, forex. Inaendelea vipi?
Ah, ingine iko chini, lakini sasa unajipa tu nguvu na mambo itaendelea fiti. Saa sometimes iko sawa, sometimes iko chini kidogo, lakini haikosagi hivyo.
Idea ilikuwa gani ya HK? Naona alikusaidia sana, unapata faida.
Profit zinaingia.
Kama ngapi?
Last nilikuwa na nini, ilikuwa imefika $15,000 USD.
Hiyo ndio ulishinda ama ndio faida ama na inachezwa aje kitu ya?
Daktari, nataka nikufunze pia forex.
Eh, Nasikia.
Daktari, Wewe unataka kusoma forex ya nini bwana?
Sinasikia alipata $15,000 Amerikani. Hiyo ukiconvert hiyo si ni pesa mingi sana.
$15,000, wacha nitawaangalia tu sasa tukiendelea hapa ni hiyo ni mamilioni.
Eh, sio kazi iko sawa.
Ina bora tu ifanye vizuri. Forex inataka discipline. Na mimi wakati nilimfunza nilikuwa nimemfunza discipline. That was my key thing.
Na huwezi funza rafiki yako daktari hata yatengeneze pesa.
Daktari, nataka nikufunze forex.
Eh, unataka ati inaitwa forex.
Forex.
Eh, nataka nifunzwe.
Daktari, lakini unajua unalipa pesa.
Ah, si bure.
Sio bure daktari. Daktari, kwani akili yangu ndio natumia free?
Nimeona watu wa Aizo naona ameshinda.
Aizo saizi anachapa kazi huko. So by the way, sikuwa nimekuulizia Aizo. Aizo inakupeleka fiti eh?
Sawa. Hizo do kaa sio kitu singaishika hizo pesa.
Saizi ukienda kwako utapata tu forex.
Utaipata.
Si niwatembelea kesho.
No. Amefunza bibi yake hapa.
Bibi yako anajua kucheza forex saizi, kufanya hiyo kitu. Anajua kutrade.
Anaweza jikuwa wangu na hizi mambo ajuu. Namfunza ana learn.
Okay. Kuna watu wanasema ati forex ni simu tu. Mimi nilikufunza na simu tu.
Ah, hizo ni porojo tu.
Porojo za mitandao.
Ah.
Okay.
Si wataona tu ile forex yenye nafanyanga, si watajionea. Ah, Watajua, wataona reality.
They will see results.
So asante sana HK kama ulifunza hizo njia moja moja hapo njia ya kutengeneza pesa ndio kitu mzuri. Naam.
Sawa daktari.
Alafu sanitization naona ulifanya?
Sikufanya daktari, alikataa. Aliniambia oh, alafu sasa daktari nimekumbuka Lorenzo akanitusi. Akataka kunipiga ati mimi nataka kusanitize bibi yake.
So sanitization najua utafanya, haina shida, hata Grace asikuwe na wasiwasi.
Ama daktari ni waache, juu alisema ni waache. Wewe daktari, ama wewe daktari, wewe msanitize wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe hata si wewe si lazima ushike simu yake. Uangalie tu, tuambie tu sasa kama ako sawa ama hayuko sawa, niachane naye.
Ako sawa.
Ako sawa?
Ah, mwanadada ako sawa.
Na mbona anaogopa mtu akishika simu yake?
Pengine ile uoga uoga, lakini ako sawa.
Daktari, kuna masimu alikuwa anapigwa za international na akakataa kushika simu nikiwa na yeye tukiwa airport.
Pengine Ni marafiki yake na biashara zake, hiyo iko sawa.
Ah, ni sawa.
So unakumbuka nilimpatia dawa na ilipita mtihani. So hakuna haja ya simu hiyo, nilipitisha.
Okay.
So simu ni simu, achana nayo. Naam.
Sawa daktari.
So nasema nashukuru ulifunza Aizo kazi ya forex na anapata hiyo kipato.
Sasa anajitegemea. Bro, umeshaipiga loss? The biggest loss ulipiga ni pesa ngapi? Najua lazima kuna loss. Hapo nayo ukicheza vibaya inakupeleka.
Unadhani tangazo?
Eh?
Unadhani tangazo?
Tangaza tu. Unajua watu lazima wajue ukweli. Forex si ati kila siku utakula na kila siku bado unaweza kula. So inategemea na how you are disciplined. Ukiwa na tamaa you blow account. So the biggest loss ama the biggest win yenye umemake, just ndio watu pia waone ni nini unasema.
Niseme ya loss.
Yeah, loss kwanza.
Loss nishai loss ni kwa $1,000.
$1,000.
Ah,
Kwa blow account hivyo hivyo.
Ilienda
$1,000 watu wangu, hiyo ni around 128,000. So uliweka tu hivi na ukaamua kublow account. Ulikuwa unacheza na pesa ngapi hiyo siku yani? Lakini hebu nione. Niko na bot, nikuuzie ile bot. Sasa uko na kakitu unaweza nunua hapa.
Ah, kubuy nitabuy.
Lakini ujue ni pesa. Sio hivi hivi. Lorenzo, unajua forex ama hapo Aizo amekupiga one touch? Eh? Haujui?
Hiyo nitajua masaa ingine hiyo. Kwa saa hizi kuna mipango niko nayo kwanza.
Sasa hiyo unataka tu kufunga harusi. Wewe uko na pesa.
Kuna pesa.
Wewe uhitaji mambo mengi. Watu wangu, $1000 ni 128,950. Ukapiga loss kimchezo tu.
Hivyo nilimess na one click.
One click.
One click. Itaka mchezo.
Unaambia watu nini kuhusu biashara ya forex?
Forex is not for the weak. Hiyo ndio kitu wanafaa kwa kama anataka kuingia ajue hivyo. Hiyo ndio theme. Forex is not for the weak. Ati saa ati umeenda loss hiyo yote ati uachane nayo. Try again.
HK,
Ukisomanga.
Yes, daktari.
Naona utakuja unifunze. Mi naondokea. Naenda Ulaya, niko na vacation wiki 2.
Aya, tena daktari.
Yeah.
Juzi tu umetoka UK.
Ndio. Narudi sasa Brazil.
Unaenda Brazil.
Yeah. Nataka kwenda kupanda panda miti huko.
Unaenda kupanda miti.
Eh.
Kwani daktari, familia yako iko Brazil?
Ah, kuna organization ya climate.
Oh.
Iko mainchi ya kupanda miti.
Oh, ndio mnataka kunini?
Yeah, kupanda.
Kuna ule msichana, Kuna ule msichana wa huku kwetu. Lorenzo, unamjua?
Naenda
Huyu wa Nyeri anaitwa Trufena, alihug miti.
Tano, ndio.
Eh.
Nitapanda miti mingi 1500.
Daktari, si upande zangu 500 hapo ikuwe 2000.
Ah, haina shida. Akinituma lazima nitakuchukulia picha uone tukipanda miti.
Sawa daktari. Wewe sasa unasafiri leo usiku?
Yeah.
Hey, kazi imekuwa mingi. Yaani unatoka huku unaingia huku, lakini uzuri wako daktari una deliver.
Eh,
Hata ukiwa mbali kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Sasa daktari, si utaleta tu pesa kidogo nikufunze forex. Lorenzo, si wewe na daktari mleta pesa.
Eh, nataka utufunze.
Eh,
Nataka classes zinaanza lini?
Kila siku.
Nikitoka Brazil nakuja darasa lako.
Sawa daktari.
Unifunze hiyo forex nione kama hata mimi nitatengeneza hata milioni. Eh, Naam.
Sawa daktari. Haya, mimi niko ambia basi fans wangu pia wanipee kazi ya kuwafunza.
Eh, kama
Bora walipe, wasi si ati niko na pesa mingi hivyo, hiyo pesa ikikuja inaendanga mahali.
Yeah. So kwa mfano ya HK Shows, kama uko hapo na umesikia kitu ya forex na umesikia anasema forex sio ile sim tu, Ile ya kuharibia watu jina. HK mumpatie kazi awafunze forex. Umesikia hizo, alitengeneza dola 1500. Hiyo ni pesa mingi sana.
Alafu akapoteza kwanza 1000, lakini uzuri akicheza vizuri atarecover.
Akapoteza 1000.
Hiyo ni ya leo bro. Leo leo.
Leo hii
So tukiongea hivi you are down $1000.
Kabisa.
Nyumba saizi mnaishi wapi bana? Nitakuja niwatembelee. Utaniambia, utanipea location. Eh. Haya, sawa. So daktari umesema unataka kuchomoka.
Nataka kuchomoka.
Kuna kitu nani alikuwa ameniambia Lorenzo. Kwa nataka unisaidie kidogo. Lorenzo. Si useme ulikuwa umeniambia sijui ati niambie daktari yeye sijui ndiye akuwa na deal na hao mafans. Hebu ongea sasa hivi bana. Unataka daktari aende alafu ndio uniambie nimwambie? Kuwekea microphone. Kuna kitu Lorenzo alikuwa ameamua kusaidia watu daktari. Na kuna watu wenye wako na ujanja.
So daktari,
Mtu ako tu sawa lakini anasema sijui. Sasa Lorenzo alikuwa anasema sijui watu wapitie kwako.
Mimi vile
Naweza sema hata usiongee najua.
Haya.
Kuna vile Lorenzo alikuwa ameahidi mafans atawapigia simu awasaidie. Lakini tumekuja kuona ya kwamba kuna mafans ambao wako sawa, wanataka kutumia njia udanganyifu ndio wapate faida. So kuanzia le saa hii ndio Lorenzo adeal na fan, huo fan atakuwa anapitia kwa daktari, ndio unajua kama hii kesi ni genuine ama ni uongo ama si ndivyo.
Asante sana.
Sasa Lorenzo, umeona daktari si mtu mbaya, unamwambia tu kitu, wewe unakuwa unaogopa nini?
Ni sawa sawa.
Anakusaidia yote na unaogopa bana.
So mafans wakipiga simu Watakuwa wanaongea na HK, alafu daktari anaangalia hiyo maneno ndio nipitishe.
Bana. Sawa, so daktari, ni kitu ya siku moja ama itachukua muda? Kwa sababu fans wananikalia kwa shingo, wanasema mimi nachelewa kuwasaidia. So hebu weka clear, ni ya siku moja ama itachukua muda? Wakuwe tu sure, wajue.
Itachukua muda kidogo.
So my fans, nafikiri mnasikia itachukua muda. So mtanielewa pia.
Ndio.
Lorenzo alisema ipita kwa daktari, kisha kwa daktari, alisema ni kama atanipea namba niwapee, yote iko tu sawa. So useme hivyo bro. Utanipea namba. Bado hujanipea, waambie bado hujanipea hiyo namba.
Bado sijapatia HK namba lakini nitampa. Msijali, msiwe na wasiwasi.
Ndio. So watu wangu mmesikia hajanipea namba. Si yake ya sahi. But akishanipa hivi nitawaambia. Na nita make sure kwa video. Ndio niseme Lorenzo amenipa namba, unitext nikupee. Na ujue unapita wapi kwa daktari kwanza. Si hivyo ndio mmesema mama?
Ndio, hivyo ndio tumeongea.
Sawa daktari. Nashukuru daktari kwa kufika. Nisitaki nikupotezea muda, wewe kuwa na safari njema. Kama kawaida endelea kutushughulikia.
Sawa, asanteni. Acha nikapige pasi nitengeneze bag. Niingie kwa uwanja wa ndege.
Uende airport JKIA. So ukitoka hapo nenda JKIA.
Ndio.
Sawa daktari, wewe safiri salama. Tutawasiliana. Asante daktari. Mungu akuongezee uzidi kutusaidia. Sawa daktari. Nawaza nini bro? Nini hiyo uamini?
Nimekumbuka kuna kawimbo kengine hapo nilikuwa naimbiwa na babu yangu. Inanipatianga nguvu sana. Sijui kama naweza imba. Utaruhusu niimbe kidogo?
Imba. Kama najua nitakusaidia.
Ile wimbo inaenda hivi. Nasema hivi. Anasemaga binadamu anapenda anayefanya nini? Anayemdanganya. So mimi kwangu kama unajua utakuwa rafiki yangu, usikuwe rafiki wa kunidanganya. Hayo tu.
Sasa wimbo iko wapi?
Sitaimba, ni hayo tu. Ulikuwa umetega masikio usikie nyimbo.
Nataka kusikia wimbo bro, hata nimekuwekea mic mbili. Ama mimi nitunge wimbo. Binadamu wanapenda kudanganywa na wale watu.
Binadamu penda anayemdanganya. Ndio hiyo.
Oh, binadamu penda anayemdanganya. Binadamu anapenda anaye mdanganya. Binadamu anapenda anaye mdanganya. Binadamu anapenda yule anaye Mdanganya.
mdanganya.
Binadamu anapenda yule ambaye anamdanganya. Binadamu anampenda yule ambaye anamdanganya. Binadamu anapenda yule ambaye anamdanganya. Bibi Aizo amekasirika na hiyo wimbo. Anyways, watu wangu, msikue kupenda watu wako, msipende kudanganywa. Penda kutaka kujua mali ukweli ipo. Baadhi ya watu wengi ni hivyo. Ukimwambia ukweli anaona hapana, ukimdanganya ndio anakubali.
Nimegundua moja.
Alafu
Binadamu anapenda naye mdanganya. Hiyo ndio siri tu. Kweli.
Ni sawa. So binadamu anapenda anayemdanganya. Usipende kudanganywa ama kupenda na kudanganya.
Kweli.
Penda kufuata ukweli. Nawapenda sana watu wangu. Kuna kitu ya mwisho nataka kuambia watu labda? So nyinyi mmeshauriana nini? Mimi hata sijasikia by the way kitu mmesema. Mabibi zenu mnataka wajuane? Ni ule siku niwaite.
Labda watu waambia hao wenyewe ndio hao wako hapa. Yuko mbali ndio hao.
Wewe roho yako imependa yeye. Wewe yako imependa yeye, tuanzie hapo.
Mimi niko sawa na yeye.
Uko sawa na yeye. Lakini mbona uko sawa na yeye kwani unamjua?
Simjui, ningetaka tujuane.
Ungetaka mjuane. Ah, uko sawa na yeye?
Mimi sina ubaya na yeye.
Una ubaya na yeye? Oh, kwa maoni yangu sio lazima mjuane sana. But kama mnataka kujuana, si mzee juana hata nje ya kamera. Si ndio? Ama mnataka ikuwe hapa hapa? Mimi Nje ya kamera.
Kamera.
Si hiyo ni mambo yenu ama? Eh. So tukimalizia,
Mimi ndakushukuru sana HK kwa hii kazi. Na ningependa sana uendelee na huyo roho kabisa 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 kabisa. Usaidie wengi, sio mimi peke yangu, pia wale watakuja uwasaidie. Wasaidie ili wapate mali zao na wapate kwa haki. Usikubali mtu kunyanyaswa. Usikubali kabisa. Na mipaka yako nayo itaongezeka.
Amen.
Yes.
Sawa.
Yes.
One word ama nisimsumbue. Unajua Lorenzo lazima nikuulize, nimuulize kitu.
Na kwa saizi usimuulize kitu.
Okay. Aizo? Ndio watu kuhusu biashara, wewe ni mfanya biashara saa hii, wewe ni kama Lorenzo saa hii.
Vile mwenzangu hapa amesema, nimempromise tuta collaborate na cooperation itakuwa ya juu sana. Hakuna wizi ita happen na the more tunaendelea vizuri, the more friendship inakuwa. Ah, iko sawa.
Okay. Na mimi nitawapatia hakikisho yangu. I am there for you. Mkitaka any support yenye nataka mtu kama HK, I'll provide my service at your convenience. Nawapenda sana watu wangu, tupatane next time, na msisahau daktari amesema kila mtu anaendelea vizuri, so endeleeni hivyo hivyo, msibadilike njiani, si ndio? Haya, mimi nimemaliza. My fans, nawapenda sana. Hawa ni new couples in town, mbio mbio msituni. Hawa ndio wanapanga harusi, si mtaniita kwa mkutano?
Tutakuita, tutapanga hiyo maneno.
Okay.
Haya.
Sawa. Nawapenda sana watu wangu, tupatane next time. Bye bye for now. You are my only people whom I trust the most. Bye bye.